Asifiwe mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya kanisa la FPCT Laghanga. Leo nimekuandalia kipindi kizuri sana, kipindi kizuri, kipindi cha kuongea na mzee wetu wa kanisa, mzee muasisi wa kanisa hili la kanisa la FPCT Laghanga. Kwa hiyo nikukaribisha, nataka nikupeleke kwanza ufahamu mzee ni nani. Tuko naye hapa, tunasaligi kila Jumapili tuko naye hapa. Kwa hiyo leo nataka nikuletee uweze kumfahamu, uweze kuzungumza naye. Sawa, twende nikupeleke. Sawa, ndio mzee, nikuulize majina yako kwamba unaitwa mzee nani, mtazamaji aweze kufahamu majina yako.
Kwa mimi majina yangu ninaitwa Ezekiel Mangi, ni mkazi wa hapa Laghanga. Nimezaliwa hapa Laghanga, nimekaa hapa mpaka sasa.
Asante. Kwa hiyo kwa leo tungependa kujua historia fupi. Kwa hiyo tunajua kwamba katika historia sisi tulivyookoka, tulivyokuwa watoto wadogo, wakati tunasikia kwamba tukawa tunasikia kwamba kuna mzee ambaye alianzisha kanisa, ingawa sasa hivi liko chini ya mchungaji mwingine. Kwa hiyo sasa tunaelewa kwamba wewe ambaye uko hapa, wewe ndio muasisi wa kanisa hili. Unaweza ukatuambia kidogo hili kanisa lilianzishwa mwaka gani?
Hili kanisa lilianzishwa mwaka 1987.
1987.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mkaanza rasmi kazi ya umisheni, mnahubiri.
Sawa.
Na kipindi kile ulianza na watu wangapi? Au ulikuwa na nani, na mama au na
Kule nyumbani kuanza kazi hii, mimi sikuwa na mtu yeyote ila mama na familia yangu. Nilikuwa na watoto kama wanne. Kwa hiyo hao watoto wetu ni wanafunzi wa Sunday kwa wakati ule. Tukifanya ibada yetu ya Jumapili tunakaa chini ya mti mlangoni, tuko hao hao
nyumbani pale na mama pale.
na mama na watoto wetu. Tunatoka nje kwenye barabara mlangoni, ng'ombe ya watu wanapita pembeni kwenye mikono yote, mkono wa kulia na kushoto, ng'ombe wanapita, watu wanatuangalia, wanasikiliza neno na kuendelea. Sasa tunashukuru Mungu, baadaye tulifanya semina hapa kidogo, tuliwaita wakina mchungaji wetu huyu Humbe akaja kuhubiri. Tulipata wanafunzi. Wanafunzi wa kwanza alikuwa Sheriff Majengo, na mwanafunzi wa pili ilikuwa mke wake na mchungaji nani mzee Israel. Baada ya hapo akafuata yeye Israel. Kwa hiyo historia ilikuwa hivi, tukaendelea vizuri kwa kazi ya Mungu. Na kweli changamoto ilikuwepo. Changamoto ilikuwa watu wanatuhaki kabisa. Ukifanya madhabahu yetu mahali pale ambayo tunasimama kufanya kuwa kama kanisa letu, tumejenga na miti, kesho tunakuta imefunjwa yote na kusambaratishwa. Kesho kutwa tunakuja hapa, mara wanatutukana, ninyi mmelaaniwa, mambo tumepewa mengi, lakini tunaendelea kumuita Yesu awe msaada wetu.
Sawa kabisa, tunaona kabisa ni changamoto ya kikazi, lakini mzee ukapambana, ukasimama na Yesu, tukaona kwamba Yesu akakutetea mpaka sasa hivi tunavyoona kanisa limesimama ni kwa sababu ulisimama na Yesu.
Sawa.
Mungu akubariki sana mchungaji kwa kuijua historia fupi ya kanisa letu.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia ni vipi kuhusiana na Wabarabi? Kwa nilikuwa tunasikia sasa Wabarabi walikuwa ni wakali wakati tunahubiri, unaweza ukapigwa fimbo ukafanyaje? Kwa hiyo hebu tupe historia kidogo ya Wabarabi.
Hata hivyo ndio changamoto ni hiyo, maana hawa wazazi wetu au ndugu zetu walikuwa hawapendi sana kusikia neno la Mungu. Wao wanadumisha sana miungu yao ya kinyumbani. Kwa hiyo ukiokoka tu, watu wasikie umeokoka tu, wanakutenga. Yaani wanakutenga.
Wanakuteka kabisa kikamilifu.
Wanakutenga kabisa, hata kama unapata shida yoyote hawakusaidii.
Wakusaidie kabisa, wanaona huyu hayupo pamoja na sisi.
Tumewahi kutembea pamoja kidogo hivi, baadaye akaumwa mtu mmoja kati yetu. Wakati kanisa imeanza kukua kuwa, tumepata watu kama 6 hivyo. Wakati huu na mimi na ndugu yangu bado tuko pamoja.
Alafu tuko na Makuya pia. Kuna dada yake Makuya alikuja kuumwa. Sasa kuita watu wakasema ninyi ni watu wa mbali, sisi hatuwajui ninyi.
Kataa mkakosa msaada.
Wakakataa, sema niangalieni dini yenu watawasaidia. Basi na hapo huduma ya kiserikali hamna mpaka Singida kule kuna sehemu fulani inaitwa Mdili. Tukachukua jukumu sisi watu watatu, tukabeba mtu wetu na machaji. Tukabeba kutoka Laganga hapo mpaka kule Singida Mdili. Fika kule changamoto ikawa ikazidi zaidi. Fika kwa dispensary ambayo tunaufikia, tukamtafuta mganga hayupo, baadaye tukampata. Alipokuja na kutuona akasema, hawa si Wapentekoste, wapenda haya hao, mwambie nendeni mkaponywe na Mungu wenu, mimi sina dawa ya kuwapa, ondokeni kwangu. Kwa kweli kabisa tuliondoka, tutafanyia, tukaomba Mungu, tukaondoka, tukabeba mtu wetu, tukapeleka kwa ndugu yetu mmoja anaitwa Ngimba, Mwalimu Ngimba.
Mwalimu Ngimba
Tukapeleka kule kwa mwalimu, tukamwacha huyu mtu wetu pale, kuna huduma fulani ya hospitali pale, akahudumiwa pale, wale walikubali. Sasa akahudumiwa mtu wetu, kesho yake, kesho kutwa mtu wetu akapona, akaja.
akapona. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu kabisa.
Kaja.
Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani Mungu alisimama upande wenu akawatetea pamoja na kutengwa na familia, kutengwa na jamii, lakini Yesu alisimama upande wenu.
Sana. Sana. Alisimama kwetu.
Kwa hiyo nikuulize kwamba unamwambia nini kijana wa sasa hivi ambaye anakusikiliza na anakutazama, kwamba unamwambia nini kuhusiana na maisha? Utakuta kijana wakati mwingine yani haelewi, anaishi maisha ya kawaida, hamuelewi Yesu. Unamwambia nini kijana? Unamshauri nini kwa wakati wa sasa?
Kijana wa sasa hivi kwa kweli, kwa mashauri ya kushauri ni kwamba kuvumilia. Hata vumilia. Hata Yesu si alivumilia mpaka akafa msalabani. Yesu naye alikuwa ni mtu kama mtu, akawa anasikia uchungu kama uchungu, lakini alivumilia mambo yote mpaka mwisho, na akasema yamekwisha. Sasa hata hivyo vijana wa sasa hivi ni kuvumilia. Hata mimi pia nilivumilia. Nilivumilia mambo mengi, wewe angalia, tulivumilia hata kutengwa kwenyewe, tukabeba mtu tukiwa wanne kutoka hapa mpaka kule hospitali niliyosema. Baada ya hapa tukapeleka Kisisi, tulivumilia. Ingekuwa kama hatujavumilia tungekata tamaa hapa hapa, basi labda hata na kanisa hili hazitakuwepo.
Amen. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki.
Amina.
Akubariki sana kwa historia fupi ya kanisa hili. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, leo tulikuwa na mzee wetu wa kanisa, mzee mwasisi wa kanisa hili. Kwa hiyo tumepata mambo machache ambaye anaweza kutuhusia. Jambo ambalo nimelipata mimi kwamba katika maisha unaweza ukapata changamoto mbalimbali, unaweza ukakutana na mambo magumu, lakini natakiwa uvumilie. Ukiwa ndani ya Yesu yote yanawezekana. Endelea kutazama chaneli yetu ya kanisa la FPCT Laghanga. Wakati mwingine ujao naweza nikukuletea kiongozi ambaye anasimamia kanisa hili kwa sasa, ambaye anaitwa, utakuja kumfahamu kwa wakati ule, jina anaitwa Samuel Bashara. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukawa naye, ila kwa sasa hivi tuishie hapa. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Mungu akubariki sana.
Amen.